Asubuhi ya Februari 9, 2024, Mwanakwetu alikutana na video fupi kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha vijana wawili wakiwa wamevalia sare za CCM, mashati ya kijani, mmoja la mikono mirefu na mwingine la mikono mifupi. Huyu wa mikono mifupi amevalia kofia na miwani juu yake. Wote wamevalia suruali nyeusi kunogesha uroda wao wa kupanda bodaboda hiyo, aliyepakizwa akishika na bendera ya CCM mkono wa shoto.
Sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Akilini kwa Mwanakwetu ilimjia taswira kuwa ni yale yale yanayolalamikiwa katika ziara ya ndugu Paul Makonda, katibu mwenezi wa CCM Taifa. Mwanakwetu akasema vijana wanafanya mikoko katika vyombo vya moto. Jamani, pikipiki sio baskeli. Eti ukiweka mguu au migoko breki, hapo hakuna bampa, hapo bampa ni mwili wako tu. Mwanakwetu akasema tena moyoni, hawa jamaa wanakiharibu sana Chama cha Mapinduzi bila ya wao kuliona hilo, lakini pia wanalipa jeshi la polisi Tanzania wakati mgumu sana katika kusimamia sheria na kanuni za usalama barabarani.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and
Labda askari hodari wa usalama barabarani bado wapo likizo za mwaka mpya. Mwanakwetu aliangalia na kunukuu nambari za pikipiki hiyo kuwa ni MC 841 DVX, na mara akayasikia maneno kutoka kwa abiria aliyepakizwa akisema, Mwanakwetu alipotazama jina la ukurasa huo ulikuwa ukiitwa Dodoma Zone na ukifuatiliwa na watu 243K, huku video hiyo ikitazamwa na watu 1.2K na waliotoa maoni yao ni watu 1.4K hadi Februari 9, 2024. Mwanakwetu alipotazama vizuri wahusika hao alibaini kuwa sura hizo zinafanana na wanasiasa wa Tanzania ambao ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni ndugu Anthony Mavunde ambaye ndiye waziri wa madini wa Tanzania na Deo Ndejembi ambaye ni naibu waziri wa TAMISEMI, ambazo zote ni wizara za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanakwetu akastaajabu sana moyoni mwake, kumbe mawaziri na mawaziri wadogo wanapenda uroda wa bodaboda. Hawa ni mawaziri ambao kwa nafasi zao ya ubunge na uwaziri wanayo magari yanayoendeshwa na madereva na wasaidizi wao. Labda hao madereva na wasaidizi nao wako likizo za mwaka mpya.
the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwa nia yao hiyo, wao wenyewe waliamua kupanda pikipiki hiyo na kurekodiwa, huku mmoja wao wa dereva wa pikipiki hiyo. Maswali ni je, huyu dereva anayo leseni ya kuendesha pikipiki? Tuamini hivyo anayo. Swali la pili, je, kwa nini hawakuvaa kofia za kujikinga na ajali? Hawakumbuki kuwa Mwanakwetu anasema vijana wanaofanya mikogo katika vyombo vya moto, jamani, pikipiki sio baskeli. Eti ukiweka breki miguu au ugoko, hapo hakuna bampa, hapo bampa ni mwili wako tu. Kwa mwaka 2023 yuko mbunge mmoja wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyefariki kwa ajali ya bodaboda na hilo kusababisha kufanyika kwa uchaguzi wa jimbo na jimbo hilo kupata mbunge mpya. Kufanyika kwa uchaguzi huo wa kuziba pengo ni gharama kubwa kwa taifa letu. Hilo litokee kwa bahati mbaya tu. Hilo litokee kwa bahati mbaya sawa, na sio kwa kujitakia. Pesa hizo ziende hata katika kujengea zahanati huko kwetu vijijini. Kwa hakika video hiyo ya Mavunde na Ndejembi imemkwaza sana Mwanakwetu.
Na siku ya leo Mwanakwetu anasema nini? Kwa mwaka 2023, kama nilivyosema, yupo mbunge mmoja aliyefariki katika ajali ya bodaboda na hilo kusababisha kufanyika kwa uchaguzi wa jimbo na jimbo hilo likapata mbunge mpya. Kufanyika kwa uchaguzi wa kuziba pengo ni gharama kwa taifa letu. Hilo litokee kwa bahati mbaya, sawa na sio kwa kujitakia. Hapo ni heri pesa hizo ziende hata katika kujenga zahanati zetu huko vijijini. Je, Anthony Mavunde na Deo Ndejembi hawaoni kwa kufanya hivyo nia yao ni kuisababishia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasara? Je, wao kama mawaziri hawaoni kuwa kwa kufanya hivyo wamevunja sheria na kanuni za usalama barabarani na wanapaswa kuadhibiwa mara moja? Kwa hakika video hiyo inaonyesha wazi na fika kuwa papo pahala pana shida, lazima pafanyiwe maarifa mapema sana, maana kitendo hicho hakitoi picha na fundisho bora kwa watoto na vijana wadogo wa Kitanzania. Kwa hivi sasa ukienda trafiki na mahakamani utakutana na waendesha mashtaka, polisi na mahakimu wakipata tabu na mashauri mengi ya kukiukwa kwa sheria na kanuni za usalama barabarani. Je, Anthony Mavunde na Deo Ndejembi kwa kufanya kitendo hicho hawaoni kuwa ni kuwakatisha tamaa kikosi cha usalama barabarani, waendesha mashtaka, mahakimu pamoja na majaji katika mahakama zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mwanakwetu anawaambia ndugu wao kuwa watambue kuwa ubunge walionao na hata huo waziri sio mali yao, bali ni mali ya Watanzania. Ili wao wabaki salama katika nafasi hizo, wanawajibika kuheshimu sheria zetu zote, ikiwamo hii ya usalama barabarani na kanuni zake. Mwanakwetu kwa heshima zote anawaomba Jeshi la Polisi Tanzania, hasa hasa kile kikosi cha usalama barabarani, waendesha mashtaka, mahakimu na majaji wasikate tamaa. Nyie fanyeni kazi na anzeni na hilo la Mavunde na Ndejembi. Kama waziri anashindwa kuheshimu sheria na kanuni za usalama barabarani hadharani, ambayo inamlinda hata yeye kwa uhai wake, je, ataweza kweli kulinda sheria na kanuni za madini ambayo ni mawe tu? Hata ikichukuliwa yeye apate madhara yote mwilini? Au anaweza kweli kuheshimu na kulinda sheria ndogo ndogo za halmashauri zetu anazozipitisha yeye mwenyewe wizarani? Mwanakwetu, papo pahala pana shida. Mwanakwetu upo? Kumbe wako mawaziri wanapenda sana uroda wa bodaboda. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.